Moja, swala la usafi ni mahali pote. Kwa hiyo niseme kwamba tuwe na moyo wa kuchangia, kwa sababu usafi ni gharama. Hata wewe mama awe ni baba, unasisitiza usafi hata kwenye familia yako, na ndio maana mama akiamka anaamka mapema, kwanza kabisa anaanza na usafi. Sasa usafi ni mahali popote. Hata Mwenyezi Mungu anasema anahitaji usafi. Kwenye Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi. Kumbe utakuta hata Mungu anapenda usafi, hapendi uchafu. Sasa hata kama Mungu hapendi uchafu, sasa iweje wewe na mimi tunakuwa wachafu? Ndugu zanguni, si swala dogo hilo, ni swala kubwa. Na kama unakuwa ni mchafu, manake hata malazi unayakaribisha. Kwa hiyo kinachohitajika kuwa msafi. Na nyinyi ndugu zanguni kwenye eneo hili la mbao, hao wauza mbao, hao wenye mashine ndio wanaotusababishia uchafu mkubwa kwenye eneo hili la mbao. Unaona hapa mahali mpaka panatoa harufu, pananuka, lakini kwa sababu ya hawa jamaa zetu wenye mashine. Kwa sababu wenye mashine ndio wanaosababisha uchafu. Na hao wenye mashine tulishawaambia magari hayo mnayoyaona mmepewa bure. Kikubwa wao ni kuchangia mafuta. Lakini imefika mahali hao watu wenye mashine wamekuwa ni wazito kuchanga pesa kwa ajili ya kutoa huu uchafu ambao wao wameuweka. Ukiangalia pale mbele utakuta barabara imeharibika kwa sababu yale malanda yanakusanya maji, yanahifadhi maji, halafu maji yanachuja taratibu, utakuta barabara inakuwa ina unyevu muda wote. Pale mahali sasa hivi hata gari ndogo inapita kwa shida, hata watembea kwa miguu hawawezi kupita pale mahali. Kwa hiyo mimi niwaombe hao wenye mashine, ndugu zanguni, mimi nafikiri ni wakati sasa kila mmoja ajitume yeye mwenyewe. Sasa kama mnataka muje msurutishwe, kwa sababu hizi mashine hakuna mtu ambaye alikulazimisha uje uweke mashine. Ni wewe mwenyewe kwa hiari yako ukasema ni mahali pazuri nikaweke mashine. Basi ikiwezekana hao wenye mashine hizi mashine wakaweke nyumbani kwao. Sawa sawa jamani? Wakaweke nyumbani kwao, halafu sasa jamii watakapokaa pale wanapowazunguka waone huu uchafu ambao uko kwenye nyumba yake, sasa sijui itakuwaje. Kwa sababu hao jamaa hapa mahali wameona ni mahali ambapo sio nyumbani kwao. Wameona ni eneo tu kwamba halina sababu ya msingi wao kufanya usafi. Kwa sababu gari zipo na gari zile tumewaambia kwamba wachangie mafuta. Sasa hawa jamaa hapa sielewi hii kazi wanafanya ya sadaka, sijajua. Maana kama ni sadaka basi itabidi tutoe msaada tuwape. Lakini kama wanafanya biashara, wanachana mbao, wanachonga mbao, wanafanya mambo yote na wanapata fedha, basi na ule uchafu wautoe. Kwa sababu hata mama nyumbani unapozalisha uchafu asubuhi unajihimu kufanya usafi na kukusanya na kwenda kuutupa. Hawa jamaa wanatengeneza uchafu, wameendelea kuweka uchafu kwenye eneo la mbao. Ndugu zangu, ni watu wa mbao, naomba mshirikiane kwa hawa wenye mashine, ndio wanaosababisha uchafu. Kwa hiyo naombeni isiwe tena tunarudia tena kuzungumzia swala hili la uchafu kwa hao wenzetu wenye mashine, iwe ni mwisho. Kama wataendelea basi hizi mashine tunakuja kuzifunga, na kama tutashindwa kuzifunga tunawaambia watu wa TANESCO waje wakate umeme. Sasa tuone kama umeme ukishakatwa sijui unapata wapi. Na lazima tufanye hilo kwa sababu sasa hivi ni wakati wa kila mmoja ajitume kufanya kazi hizi. Sawa sawa jamani? Kwa hiyo mimi sitaki nizungumze sana. Kwa hiyo kwa hayo machache, sisi swala la usafi nadhani mnapoondoka mahali hapa isiwe ndio ni mwisho. Kila mmoja aende kwenye maeneo yake, kwenye nyumba yake.